Ndio nikwambia unishauri nikamchiti mume wangu. Hauna njia wewe, naomba unisikilize wewe mtoto wewe.
Wewe unanishauri hivyo, wewe huna hata mtoto. Mimi huko nje nina watoto watano. Sasa unavyonishauri mimi kupata mwenza alafu wewe huna hata mtoto, huoni kama unanichanganya mimi?
Choka kabisa. Nina watoto hawa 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 wawili.
Huenda ni mtu tu alikosea namba, alikupigia simu
Eh, alinipigia.
kwa namba yangu au?
Leo ilikuwa tofauti.
Haya sawa. Haya basi sawa ndugu yangu Mr. Kaswahili. Ila jamaa hili lina tabu hili. Mimi kwanza nalichukulia kipumbavu pumbavu, kumbe lina point pia. Alafu eti jeli naliona jinga, kumbe mimi ndo naliona jinga. Pumbavu sana. Oe, unalijua jua?
Nalijua jua kweli.
Twende.
Tuingie mtingi hapo.
Twende. Wewe ni mgeni maeneo.
Karibu, karibu. Karibu mdogo wangu.
Asante bwana.
Karibu sana. Leo umetukumbuka?
Bwana.
Niambie.
Kusalimia bwana.
Kwema?
Kwema kwema.
Habari ya siku nyingi.
Vizuri.
Umetugaa kweli.
Ah, mimi nzuri sawa.
Habari za huko nyumbani? Mapya?
Sawa.
Karibu sana. Ngoja nichukue kiti hapa.
Asante. Sawa.
Karibu sana.
Asante, asante. Asante bwana.
Karibu sana.
Za hapa bana.
Aisee, salama.
Ah, blaza, mimi nilikuwa nimetoka.
Ndio.
Nilikuwa nimeenda kutafuta kidogo.
Sawa sawa.
Nisifike bila kuona.
Yaani nikawa nakupigia simu upatikani.
Ndio.
Unajua kuna hili swala ambalo niliwahi kukuuliza siku moja.
Sawa sawa.
Kuhusu swala la vipi wewe kupata mwenza, kwa sababu nikiangalia ni muda sasa, umri unaenda. Unalichukuliaje mdogo wangu?
Ah, sasa blaza, ulikoanza kufika ni mbali kidogo. Wewe unanishauri hivyo, wewe huna hata mtoto. Mimi huko nje nina watoto watano. Sasa unavyonishauri mimi kupata mwenza alafu wewe huna hata mtoto, huoni kama unanichanganya mimi kichwa? Wewe una mke alafu unakuja kunishauri huna hata mtoto.
Mdogo wangu. Kiukweli hilo kama tusi kwangu. Kwa sababu nimekuuliza kuhusu swala lako lakini unadakia swala la mtoto. Mimi bila shaka unafahamu ni muda mrefu shemeji yako naye. Kwa sababu mimi nimekuambia kuhusu swala lako, maana tuliwahi kuzungumza kabisa. Mimi na wewe ukasema ngoja siku nikija tutaona tunafanyaje.
Hapana.
Sasa hivi nakukumbushia unasema tena kuhusu watoto. Hilo ni tusi kwangu.
Sijakutusi, ila najaribu kuangalia jinsi wewe ambavyo ulivyo. Blaza, mimi naona kama tu unasumbuka kwenye masuala ya ndoa.
Nasumbukaje?
Yaani kwa sababu nikija kuangalia kiundani zaidi, ni muda mrefu na mke alafu huna mtoto.
Ndio.
Sijajua shida ni upande wako wewe au ni upande wa shemeji.
Au ni masuala ya ndani? Bila shaka inatakiwa tuzungumzie swala lako. Ili hapa swala kiukweli huwezi kulijua zaidi kwa sababu bado hujajua majukumu ya familia.
Ah.
Bado hujajua. Na hao watoto unaowasemea wako wapi? Mimi mwenyewe sijui. Sijui, hujawahi kunitambulisha hata siku moja.
Blaza, acha nikwambie. Blaza, acha nikwambie kitu.
Ndio.
Unajua mimi nimezunguka sehemu nyingi, nimeonana na watu wengi, nimebadilishana na mawazo na watu wengi mpaka na wazee. Mimi labda nilikuwa nataka nikushauri kitu. Unajua katika ushauri niliopata nje, niliambiwa kati yako wewe au shemeji kuna mmoja wapo ana tatizo.
Ndio. Ndio. Kati yangu mimi au shemeji yako?
Au shemeji.
Umezungumza swala kwamba ulishawahi kukaa na wazee ukatafakari kuhusu hilo swala la kwamba tatizo kati ya mwanamke au mwanaume.
Ndio.
Unamaanisha nini hapo?
Siwezi kukuelezea kiundani zaidi, ila wewe ni mkubwa wangu, kuna vitu unavijua.
Na ndio maana nikakwambia hilo swala ni kubwa kwako.
Ni vigumu sana kujua namna ya kulisolve, ila usijali. Ipo siku litakaa sawa, kwa sababu kila kitu kina muda wake.
Sasa blaza, naona unakuelekea siko pazuri. Wacha mimi nirudi niendelee na mihangaiko yangu.
Sasa mbona haraka hivyo? Haraka hivyo ya nini sasa?
Hapana, hapana.
Shemeji yako na nafikiri ameenda sokoni, muda sio mrefu atafika hapa.
Hapana. Utamsalimia. Mimi naondoka bana.
Basi sawa. Weka wasalimie.
Utamsalimia. Sawa sawa.
Karibu sana.
Asante.
Ila usiende jumla kama muda ule ulikuwa umepotea kweli.
Shukrani, shukrani.
Poa.
Jamani, pamoja na kukaa kujitunza na kujilinda, kumbe hili mwanaume linanichiti. Kwa nini lakini huyu mwanaume jamani? Kwani wanaume hawariziki hivi? Shida ni nini? Mbona mimi nimejitunza, nimetulia? Mbona mimi natongozwa lakini? Je, na mimi nikifanya? Hapana. Lazima na mimi nimuonyeshe. Nitakuonyesha.
Kosa langu shalijua, wapi nimekosea, niliporuhusu hisia za mapenzi kuingia kati yetu. Ona sasa twagombana, twanuniana bila sababu. Kama kukujali kwangu ni makosa, leo natubu nipate swawabu.
Halo. Naomba unisikilize kwa makini we mdada, umenielewa? Marufuku kutembea na mme wangu. Kuanzia leo naomba mkome huyo baba. Kumuona kitambi kimetangulia mbele, ujue anatunzwa. Na wewe tafuta wa kwako mtunze. Umenielewa? Kuanzia leo marufuku, la sivyo utaniona upande wangu wa pili. Nimemaliza.
Ila baby,
Niambie mrembo.
wiki nzima jamani, hata kunimisi.
Nimekumisi sana tu. Mimi mwenyewe nilitamani sana nikutane na wewe. Bila shaka nilikuwa nimekumisi sana. Ndio maana nimekutafuta ili tukae hapa tuzungumze mawili matatu.
Ila baby,
Nimekumisi sana kiukweli.
kweli.
Nimekumisi mno mno.
Ila baby, nikwambie kitu, kuna kitu nimekumbuka
Niambie. Kitu gani?
hivi juzi kati, kuna mdada amenipigia simu kaniambia hivi, achana na mume wangu, usione vinang'aa barabarani ukaona tu vya kuzoazoa.
Ndio. Oh. Huenda ni mtu tu alikosea namba, alipigia simu
Alinipigia.
kwa namba yangu au
Namba ilikuwa tofauti, ila sasa namba alitoa wapi? Na mtu mwenyewe niliye naye si wewe tu, kuna mtu mwingine kwani?
hapana? Huenda mtu alikosea namba, kwa sababu mimi hapo unaponiona niko single kabisa, ndio maana nikakutafuta wewe ili uwe mama watoto wangu.
Yaani baby, huwezi amini, nikigundua una mtu mwingine nitaumia sana.
Ndio. Naomba uniamini, na kwa hilo basi hata mimi pia naomba uwe makini sana katika hilo.
Mimi mwenzio napenda kudekezwa eh.
Naomba ujiamini.
Sasa nikijua tuko wawili nitajisikia vibaya sana.
Naomba ujiamini sana kwa sababu mimi mpaka kufikia hatua kufuata wewe, maana yake nina maamuzi sahihi kuhusu kufuata wewe. Nahitaji uwe mama watoto. Au unajisikiaje?
Yaani nitajisikia furaha sana, lakini kwa nao, yani tokea majuzi kati kwa kweli siko sawa.
Ndio. Asante.
Bye.
Mkuu, nakupata mkuu. Mkuu, zungumza mkuu.
Maana nzuri ya kazi si maana iliyo katika kamusi uliyowahi kusoma au lugha za walugaluga. Maana nzuri ya kazi ni ujue majukumu uliyo nayo ili kufikia malengo makuu tuliyo nayo. Bado nakusisitiza, nitakusisitiza, bado nilikusisitiza na kusisitiza na nitakusisitiza kwamba ongeza juhudi zaidi tuyafikie malengo. Asubuhi, mchana, usiku, waza zaidi namna gani utafanya kazi yako.
Kwa majina naitwa Abeli John. Wewe mtazamaji niite Kaswahili tu, itapendeza sana. Mimi ni msanii wa OTU Arts Group. Open the Universe, More Step and Little Drama. Napatikana Kahama. Sisi bwana ni waigizaji ambao tuko hapa Kahama tunachipukia na tupo tumeshika kasi zaidi. Wewe kama utaguswa na sisi, utataka kutujua zaidi, tembelea channel yetu ili tujifunze kupitia wewe. Wewe ni mtu wetu wa nguvu zaidi, tunakupenda kwa sababu tuko na wewe muda mrefu. Ni tulipata changamoto kidogo tu za masuala ya umeme kwa sababu tulikuwa kijijini kule, hatukuweza kurusha vitu vyetu kwa wakati, lakini nao tumerudi kwenye mstari. Endelea kutufuatilia zaidi kwa sababu wewe ni sisi na sisi ni wewe. Tunakupenda sana.
Hello wapendwa watazamaji wa OTU TV. Napenda kuwaalika, kuwakaribisha. Kwa majina naitwa Magdalena Kisinza, ukipenda niite mama wa watoto wengi, na hawa wote ni wanangu. Hata wewe hapo ni mwanangu. Napenda kukualika na kukukaribisha katika kazi yetu. Wewe ni mdau mzuri unayetufuatilia YouTube, unayetufuatilia chaneli zote. Karibu sana, wewe ndio mchango wetu mkubwa, wewe ndio unatupa nguvu, na tunakualika kwamba huu ni mwanzo.
Tulikuwa tumerudi nyuma, lakini sasa hivi moto umewaka OTU. Karibu, tunawakaribisha wote. Wewe kama ulirudi nyuma, tunakukaribisha, songa mbele, haturudi nyuma. Hii ni OTU TV. Karibu sana, tunawakaribisha wote, wazee, watoto, vijana, lika zote tunawakaribisha. Lakini tuko hapa ndani ya Kahama Manispaa, na najua kwamba manispaa ina matajiri wengi mnaotufuatilia. Tunaomba kampani yenu, tunaomba mtuinue. Sisi ni wakubwa mkitushika mkono. Tunaomba msaada wenu, tunaomba kampani yenu, tunaomba watu wote mnaotazama hii. Huu ni mwanzo, tunakuja kasi. Tuna kazi yetu inayoitwa Joto la Maisha. Endelea mtazamaji kufuatilia, kuna vitu vizuri. Huu ni mwanzo, tunawakaribisha sana, karibuni.
Maisha, maisha, maisha haya na joto lake, maisha haya, maisha,